Kumekucha guys, OGA OBINNA in Freemason. Mm? 666 Illuminati. So guys, kama ungetaka kujua venye OGA OBINNA alijoin Freemason na akapata utajiri mwingi mpaka akafika mahali amefika saa hizi, kaa hapa, usitoke hapa, usibanduke, na ukifuata hizi step pia wewe utakuwa tajiri, pia wewe utapata mali mingi sana. So OGA OBINNA, he is this guy mwenye mimi nimekuwa nikiona akihustle na akistruggle sana. Guys, mnamkumbuka pale Churchill, Kiss, akihold show na Kamene Goro, I hope mnamkumbuka na mnajua that life yake. OGA OBINNA ni mtu mwenye amestruggle sana na life yake, vyenye huwa anatuambia, huwa anasema amestruggle sana. Mnakumbuka vyenye alituambia like ile time alikujanga Nairobi, alikujanga akaanza kuteseka such that mpaka walikuwa wanalala wanaume wengi kwa nyumba. Ukitaka kuleta demu yako utamleta tu na umnyandulie tu hapo kwa nyumba. So walikuwa wamejazana hivi kwa nyumba and OGA OBINNA huwa anasema amehustle sana. So OGA OBINNA, sasa ile yeye sasa kukuja kupata utajiri vizuri, mm? Utajiri kukuja kwa mkono yake, it's ile time OGA OBINNA alifungua YouTube channel na akaanza kufanya kipindi inaitwa Kula Kula Show. So hii time yenye alikuwa anafanya hii kipindi alikaa na akafikiria, ndio nipate pesa vizuri lazima ni upgrade watu wangu, lazima ange upgrade. Guys, acheni niwaambie, hata kwa Freemason huko kwa Freemason watu wanatoa pesa, kuna ku upgrade watu wangu. So akasema mimi lazima ni upgrade, hakuna kukaa tu mahali pamoja. Akaacha kufanya Kula Kula Show, akaanza kufanya interviews. Analeta mtu pale anamfanyia interview and I think OGA OBINNA ni mtu wa kwanza kufanya hizo interviews, like yani ni wale watu wa kwanza kwanza, akiwa OGA OBINNA, akina Lynn Ngugi, Tuko, au ndio watu wa kwanza kuanza kuhold show. Mtu anaenda pale wanamhoji vitu kama hizo. So OGA OBINNA amekuwa pale akifanyia interview watu wakubwa sana sana hapa nchini. Tuliona Miguna Miguna, tumeona Martha Karua, tumeona juzi, tumeona mtu kama Molala. Watu wenye mnasema Molala si mkubwa, ni mkubwa guys. Mtu mwenye anatoa siri za serikali, mseme si mtu mkubwa, ni mtu mkubwa. We usijaribu kuniambia hapo Molala si mkubwa, Molala ni mkubwa guys. We hata kama unajua siri si rahisi kutoa, hata ya kwenu huwezi toa, usiuliwe na babako. Molala anatoa siri za nchi. So OGA OBINNA amekuwa aki-interview watu wengi sana. And let me tell you guys, ndio nimewaambia kama unataka kutajirika na kama unataka kujoin Freemason ya watu wenye wanajituma, eh? Watu wenye wana hustle, wanajua kutafuta pesa ni nini, eh? Ukae hapa. So YouTube, acheni niwapatie tu siri kidogo. Mm? YouTube si ati ni kukaa tu na ubea tu na kupeana ubea na kufanya na interview. YouTube inakuanga inalipa mtu. Na kitu ya kwanza acheni niwaambie, YouTube, ukicreate video yako upost, ukishafikisha 1000 subscriber na upate 400 watch hours, hizo ni masaa zenye watu watakuwatchia. Sasa kutoka hapo unafanya kitu yenye inaitangwa monetization. Ukimonetize channel yako, that means utakuwa unalipwa na YouTube through ads. Ads ni zile advertisement. YouTube wako na kitu inaitwa AdSense. Na AdSense hii ni kampuni or ni kama watu wenye wana deal na like okay, wanachukua ads wanaziweka kwa nini, kwa advertisement kwa video yako. Kama hii video yangu ukiona kitu hapo inapita, that is advertisement. Hizo video ndio huwa zinalipa YouTubers. Unaona? So OGA OBINNA YouTube yake ilifanywa monetization, na mjue OGA OBINNA si mtu mwenye ako na YouTube channel moja.
Ako na Instagram, ako na TikTok, ako na Facebook na zote zinafanya kazi. Maybe ako na Twitter, I don't know kama huwa analipa, but YouTube huwa inalipa. So acheni niwaambie my friend, unaona akiweka video moja hapa, aeke video moja kwa YouTube, hiyo video zile hours zenye watu watakuwa wanaona, zile ads zote zitakuwa zina run pale, Oga Obinna atalipwa na hizo ads. Okay? Alafu kutoka kwa hizo ads zenye atakuwa analipwa nazo, mtu kama Oga Obinna ni mtu mwenye anatafutwa na brands. Wanamwambia tufanyie advert kwa channel yako, kwa channel yako kuna watu wengi sana wanaona, utufanyie advert na sisi tukulipe. Unaona? Kama saa hizi unaona ako pale ile anaitanga samaki samaki. Each and every time unasikia akitaja hiyo jina samaki samaki, my friend, sio bure. Amekaa pale, maybe anakaa pale bure, kufanyia video show zake pale ni bure. But chini ya maji maybe ile samaki samaki, because anawafanyia advert nao pia wanamlipa, wanalipa Oga Obinna. So kuna advert mingi sana mnaonanga yeye mwenyewe akifanya. Acha sasa zile za YouTube yenye sasa anafanya binafsi, hizo zinamlipa, na YouTube ile side nyingine inamlipa. My friend, acheni niwaambie, si mchezo, si mchezo. Oga Obinna have really really worked hard. That guy, watu wenye mnasema ati Freemason nini ati ameingia, shame on you, shame on you. This guy have really really worked hard. Acheni niwaambie, si mchezo. Mimi niko na hii YouTube channel yangu, mnajua iko na miaka ngapi? Acheni nisiwaambie, hii iko na mwaka moja, but nilianza ku create content 3 years ago. Na mimi siwezi ona Oga Obinna cause mimi I have not been consistent. Mimi nimekuwa ile mchezo mchezo hapa, si upload video. But mtu kama Oga Obinna mnaonanga each and every Monday anakuanga na zile lives, na huwa ana make sure zile live kuna watu wenye wanakuja na anaendanga mpaka asubuhi the whole day. Ah? Oga Obinna ni mtu mwenye atafanya advert kwa Facebook, afanye advert kwa TikTok, kwa Instagram na anapata pesa. Huyu ni mtu mwenye amepatana na watu wakubwa like okay, hata watu wenye wako kwa serikali. Unapata mtu mwingine anakienda pale, kuna mtu mwenye anataka afanyiwe interview tu watu wamsikie ama watu wamjue, na akienda pale juu ya hona yenye Oga Obinna amempatia kwa kwenda kwa show yake ama kujionyeshana kwa TV yake, unapata ule mtu amemrushia kakitu. Na out of there huwezi jua maybe Oga Obinna ako na biashara zingine huwa anafanya. Acha niwaambie, mtu kama Oga Obinna kuingia tu hivi kwa hoteli kuionyeshana jina hivyo, anakuanga amelipwa. Haezi enda aonyeshane tu hoteli hivi na asilipwe, lazima alipwe. Cause wale watu wanajua okay, Oga Obinna akikuja hapa aonyeshane jina ya hii hoteli, watu wengi watakuja. So unapatanga hata kama ameitwa mahali ama ameenda kwa hoteli fulani, ukiona ametaja ile jina unajua hey, amelipwa most of the time. Most of the time. So acheni niwaambie, let me tell you guys, out here what to people really really work hard. Guys, jana mimi nilisikia Gachagua akisema, akiongea about zile nini, zile kampuni zenye ako nazo, nikasema mimi siwezi beba hizo kampuni zote. Mimi hata kama nikupewa tu hivi, sifikiri naweza. It's not easy. Eh? Hata kama wanapata pesa kumanage all those company, si rahisi. It's not easy. It's hectic. Let me tell you guys, people out here really really works hard. Watu wanafanya kazi, yani watu wanapambana. People are really really going through a lot kutafuta pesa. Na wewe unakuja pale unasema ati mtu ni Illuminati. Eh? Illuminati ni kujituma my friend, si kitu ingine. Oga Obinna aliingia Illuminati ya kujituma my friend, kujituma, kufanya kazi bila mchezo. That guy hata sijui kama huwa analala. Kuna watu wenye hawalalangi, wanafanya kazi usiku na mchana, na huko pale unasema ati ameingia Illuminati cause amenunua Range Rover. Just see that guy. Ujue mpaka ako na channel ya watoto wake, na hiyo channel iko na more than 100K. Hiyo channel maybe hata unaweza kuwa amepata millions of money kwa ile channel yake. Eh? Mlisikia akisema ile channel ya Obinna TV kuna time haiko inafanya kazi. Yeye mwenyewe akasema ile channel ilikuwa inamuingizia millions of money. Hiyo channel millions of money. Na nyinyi mko tu hapo mmenyamaza. Guys, hey, kama unataka kutajirika, fuata step za watu, work hard.
People out here are really, really working hard. Eh? Hata wewe ukifungua channel yako hakuna shida. Fungua ka channel kama hii uko unapiga udaku hapa. Utapata pesa. Si ati utapata. Hmm? Na hii 100% guarantee, ukicreate YouTube channel ukuwe na video zako una create 100%, my friend, acha nikwambie utakuwa unapata pesa. If you feel you can create a YouTube channel, anza kuweka video, kuwa consistent. Eka video, eka video, eka video bila mchezo. Mm? Let me tell you, hutawahi kosa, hutawahi kosa kulipwa na YouTube as long as tu unaongea kitu yenye inafaa, as long as tu unaweka vitu zenye zinafaa, si usikuja kuweka hapa nudes. Ukiweka hizo nudes channel yako itaenda. So kama ni ku create content, create content safi na utapata do. Usikae tu pale unasema yeye watu wanaingia Illuminati na wewe mwenyewe uko tu pale ni jamba tu na story. Na umekaa hapo ati unasema ati watu wako Illuminati. Shame on you. Shame on you Trans Nzoia County, hiyo nini group ya Trans Nzoia. Au ndio waliandika ati Oga Obinna yuko nini? Yuko Illuminati. Shame on them. Shame on them. Guys, siku hizi kuingia Illuminati mtu wangu ni kujituma. Hmm? Kuingia Illuminati ni kujituma. Kama unataka watu waseme umeingia Illuminati, jitume. Ukuwa unawaambia kuingia Illuminati, unawaambia niliingia, niko Illuminati manze, pia wewe ingia tukuone. Ni kujituma manze. Kujituma ndio kuingia Illuminati. Kwa saa hizi ukifanya watu wakikuona uko na kitu umeingia Illuminati. So watu wangu, Oga Obinna hayuko Illuminati. Kitu yenye ako, that guy is so so hard working. Na tumemuona guys hata akiinua demu wa Facebook with no time. With no time amemuinua hivi. Ati wanasema ati demu wa Facebook ajiangalia asiingizwe Illuminati. Illuminati mtu wangu ni ile tu Oga Obinna anamfundisha, anamwambia, you know girl, you have to do this, you have to go this way, na utapata do. Guys, angalia kuconnect kwenye Oga Obinna huwa ana connect demu wa Facebook na watu wenye wako na pesa. Do you think it's a joke? It's not a joke. Hmm? Hao watu ndio watatafuta demu wa Facebook, hao watu wenye unaona hapo wako na makampuni makubwa makubwa. Afanye advert, akishafanya advert pale anaribu. Ona demu wa Facebook saa hizi anatengenezwa nywele na hii nini inaitwa Ratino, anaenda anatengenezwa nywele na wanamulipa. Usisahau ati ufikirie ati anaendanga pale bure. Ai, hiyo kuadvertise si mchezo. Akina Diana Bahati wenye mnaona pale, wale ni watu wenye wanalipwa, wanatengenezwa nywele pale na wanalipwa, my friend. So guys, watu wa udaku achane tuachane, tuwaache tu waseme watu wameingia Illuminati, hawajui venye huku nje watu wanajituma. And let me tell you guys, if you work hard, ai, hutawahi kosa, hutawahi kosa. Na tena hata kama utakosa siku moja, Mungu atakubariki. So guys, mimi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love.